Saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu. Tukupashe yaliyojiri katika kaunti zote 47 katika kipindi cha dakika 30 zijazo. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Mfasiri wangu wa lugha ya ishara hii leo atakuwa Mini Mbesa, lakini kabla ya hayo, mpenzi mtazamaji, tupokee vidokezo.
Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47.
The commissioners of IEBC must know that they have a solemn duty to preside over an election. We want the election to be free and fair.
Naibu wa Rais William Ruto atoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki.
Every child in Kenya matters. Every child is important. And let this be a warning to anybody. If I, as a cabinet secretary, cannot cane a child, who do you think you are as an ordinary teacher to cane somebody's child like that?
Waziri Magoha aagiza mwalimu aliyemwadhibu mwanafunzi kwa kukosa kufikisha alama 400 katika mtihani wake kufutwa kazi. Na wakazi wa kaunti ya Bungoma wajiandaa kwa msimu wa ngariba.
Sasa hii kazi ndio mimi nilikuwa nimefanya kwa miaka mingi. Sasa nimeretire, nampatia hao watoto na ndugu yangu huyu mtoko huyu.
Mangariba wakianza kunoa visu kwa maandalizi ya msimu.
Karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kumbuka unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Moja kwa moja ni kuwa viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa Rais William Ruto wamesuta vikali Rais Uhuru Kenyatta na kumtaka kuwahakikishia maafisa wa IEBC usalama wao taifa linapojiandaa kwa uchaguzi. Haya yanajiri baada ya wafanyikazi watatu wa tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC ambao ni raia wa kigeni kutiwa mbaroni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA na baadaye kuachiliwa. Ruto anasema kuwa hatua hiyo inatishia usalama wa taifa, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mwangi Maina ni kuwa mkurugenzi wa idara ya jinai amekanusha madai ya kukamatwa kwa watatu hao.
Msukosuko unaoshuhudiwa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC baada ya wafanyikazi wake watatu ambao ni raia wa kigeni kukamatwa kwa madai ya kubeba vibandiko vya uchaguzi kinyume cha sheria. Hatua hii huenda ikatikisa uaminifu wa IEBC wa kufanya uchaguzi wa huru na haki.
Kajiado hamjambo. Ando aito Moriega.
Naibu Rais William Ruto amemshambulia vikali Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa serikali inawatumia maafisa wa polisi kuwashtua, kuwahangaisha na kuwakandamiza maafisa wa IEBC kwa minajili ya kuhitilafiana na uchaguzi mkuu.
Mr. President, please do not allow this country to go down the drain in your hands. Do not allow the police to be used to manipulate the election, to intimidate the IEBC, to cause confusion. You have a duty as president to ensure that every Kenyan enjoys their constitutional right to vote for whoever they want and to ensure that there is sufficient security for IEBC and for all Kenyans.
I want to talk as the chief agent of Kenya Kwanza. This country cannot entertain another 2007. Do not joke with IEBC, do not joke with the election outcome.
Naibu Rais sasa amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhakikishia Wakenya uchaguzi wa huru na haki na kukoma kuwatumia maafisa wa polisi ili kuhangaisha maafisa wa IEBC wakiwa na nia ya kuhitilafiana na mipango ya uchaguzi.
Mr. President, the games that are going on at the moment around IEBC, what the police is doing to undermine the work of the IEBC and to attempt to manipulate the outcome of this election doesn't augur well for Kenya. We want a democratic election. We do not want any favors. We want fairness and we want a democratic election.
Kazi ya polisi sio kuchunguza uchaguzi na sio kuchunguza IEBC. Sisi tunauliza polisi, ni miaka 5 sasa tangu ofisa wa IEBC Msando kuchukuliwa na kuuawa.
Bwana DCI, tueleze what is the progress report on the death of Msando?
Tunajua kuna njama kutoka kwa Azimio kwamba wiki inayokuja kila siku kutakuwa na mambo ya kujaribu kumharibia jina Chebukati.
Viongozi wa Kenya Kwanza wanasema juhudi za serikali kuhangaisha maafisa wa IEBC zinapania kupaka IEBC tope na kuisingizia madai kuwa haina uwezo wa kuandaa uchaguzi wa huru na haki, jambo ambalo huenda likatikisa taifa na kuwa virutubishi vya vurugu kabla na baada ya uchaguzi mkuu.
Uhuru Kenyatta na hiyo mzee wa kitendawili na watolea onyo, muachane na IEBC. Na niwaambie kura ya hasara hata nusu hamwezi iba, na mnaenda nyumbani nyinyi wawili.
Ona ya kwamba ile inaendelea kwa IEBC is a systematic plan to cause chaos and confusion in the country so that BBI iweze ikarudishwa in the style of 207 ya Kofi Annan.
Baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kulalamikia kukamatwa kwa wafanyikazi watatu wa tume hiyo kutoka nchi ya Venezuela ambao wamepewa kazi ya kuratibu mitambo itakayotumika kwenye uchaguzi, mkurugenzi wa DCI George Kinoti amesema kuwa madai ya Chebukati ni ya uongo na kudai kuwa hakuna maafisa wa IEBC waliokamatwa. Aidha, Kinoti amefutilia mbali madai kuwa wafanyikazi hao waliokamatwa waliagizwa kufika mbele ya OCS wa kitengo cha maafisa wa kukabiliana na ugaidi, akihoji kuwa hakuna afisi kama hiyo. Wafula Chebukati anasema kuwa baada ya wafanyikazi hao kukamatwa, maafisa wa polisi waliwaagiza kusalimisha vifaa vyote vya kielektroniki na kuagiza nywila zake. Chebukati anasema kuwa maafisa wa polisi walipata ujumbe unaohusiana na uchaguzi ujao bila ithibati, jambo ambalo huenda likahitilafiana na uchaguzi mkuu. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwangi Maina kwa taarifa hiyo. Na waziri wa elimu Profesa George Magoha ameitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumchunguza mwalimu wa shule ya msingi ya Nyamninia kwa madai ya kumwadhibu mwanafunzi wa darasa la 8 kwa kosa la kuzoa alama 400 kwenye mtihani. Katika video inayosambaa mitandaoni, mwanafunzi huyo anaonekana akitishia kuacha shule sababu hawezi kustahimili adhabu shuleni. Na sasa Magoha anataka mwalimu huyo apigwe kalamu. Cheptoo Boit na uketo wa habari hiyo.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa agizo la kufutwa kwa mwalimu aliyemwadhibu mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Nyamninia katika kaunti ya Siaya kutokana na matokeo mabovu kwenye mtihani.
Na huku sasa tu
Kwenye video inayosambaa mitandaoni, mwanafunzi huyo analalamikia kuadhibiwa vikali kwa kushindwa kuzoa alama 400 kwenye mtihani, huku akitishia kuacha shule sababu hawezi kustahimili adhabu.
Nimejaribu kuvumilia Titi ya 400 marks nachapwa hivi.
I told you this boy is in boarding.
I think I should be able to achieve what I have in that marks that I already got. But now if they want to force 400 with me and I can't achieve it, what now will I do?
Don't worry.
Nimevumilia for all my years, 11 years in that school, but now I can't continue learning there.
It is totally against the law to apply any stick on a child as the law currently stands. My personal opinion notwithstanding. But it is savage to cane a child like you are caning an animal.
Profesa Magoha ameitaka tume ya kuwaajiri walimu TSC kuchunguza kisa hicho na kumchukulia mwalimu huyo hatua kulingana na sheria, akisema kwamba kitendo hicho hakijawagusa tu watu mitandaoni bali kimewaacha wazazi wa mwanafunzi huyo na hofu.
The TSC will deal with them, but you as Ngao has work to do to ensure that they face the full force of the law.
Yes, sir.
Every child in Kenya matters. Every child is important. And let this be a warning to anybody. If I, as a cabinet secretary, cannot cane a child, who do you think you are as an ordinary teacher?
Akihutubia wanahabari baada ya ukaguzi wa madarasa ya CBC kwenye shule ya upili ya Wagwa, Magoha amesema kwamba wengi wa walimu wanashurutisha wanafunzi kupata matokeo ambayo wao wenyewe hawawezi kupata ikiwa wataufanya mtihani huo.
So now if we catch you sending a child home to go and collect money, for food or motivation, then you are on your own. And I think how you can actually activate your systems and start dealing with them. Because I think if you are evil, you should either resign from teaching or think of another thing to do.
Magoha aidha amewaonya walimu wakuu wa shule za upili na msingi wanaotuma wanafunzi nyumbani, akisema kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 16 ambazo zitawezesha kustahimili wanafunzi shuleni. Cheptoo Boit, runinga ya TV47.
Naam, na shirika la afya duniani WHO limetangaza homa ya monkeypox kuwa janga la kitaifa ama la duniani baada ya visa 3,040 kuripotiwa katika mataifa 47 yaliyofanyiwa utafiti wa homa hiyo. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Ghebreyesus amesema kuwa kulingana na utafiti, homa hiyo ni hatari na magonjwa kama magonjwa mengine, na ndiyo maana akatangaza kama dharura ya afya duniani kimataifa, kwa shirika hilo likiahidi kufanya utafiti zaidi kuhusu msambao na udhibiti wa homa hiyo.
So in short, we have an outbreak that has spread around the world rapidly through new modes of transmission about which we understand too little and which meets the criteria in the international health regulations. For all of these reasons, I have decided that the global monkeypox outbreak represents a public health emergency of international concern. Accordingly, I have made a set of recommendations for four groups of countries. First, those that have not yet reported a case of monkeypox or have not reported a case for more than 21 days. Second, those with recently imported cases of monkeypox and that are experiencing human-to-human transmission. This includes recommendations to implement a coordinated response to stop transmission and protect vulnerable groups, to engage and protect affected communities, to intensify surveillance and public health measures, to strengthen clinical management and infection prevention and control in hospitals and clinics, to accelerate research into the use of vaccines, therapeutics, and other tools, and recommendations on international travel.
Tukiingia katika masuala ya siasa ni kuwa naibu wa rais William Ruto amepeleka kampeni zake kaunti za Narok na Kajiado huku akiendelea kujipigia debe, na zikiwa zimesalia siku 16 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Ruto ametetea utendakazi wake serikalini na kusisitiza kuwa amewajibika vilivyo. Ziara ya Ruto inajiri wiki moja baada ya mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya muungano wa Azimio Raila Odinga kuzuru eneo hilo. Ruto na wandani wake wanasisitiza kuwa salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga zilichangia pakubwa katika kusambaratika kwa shughuli za serikali ya Jubilee.
Ekari 4,000 ati ilisemekana inapatiwa hawa Wamasai. Hiyo ekari 4,000 ni kidogo. Hiyo shamba lazima tuzungumze vizuri, mpaka ile mambo ya pale shamba ya Kidong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa na kutakuwa na makubaliano ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaharibiwa mali yake ama watu wa Narok wanyang'anywe ardhi yao. Tumekubaliana? Na wale watu tulikuwa tunazungumza mambo ya kule Mau, sasa wakubali tukuje tuzungumze mambo ya Kidong. Mbona wamenyamaza?
Wakati Kidong imefensiwa na wakora, ikachimbwa mitaro, watoto wetu wakakufa kwa hiyo mitaro, ng'ombe yetu ikakufa kwa hiyo mtaro. Naibu wa Rais, ulisikia mimi na ukanisaidia, na kwa sababu watu wetu hawajafukuzwa, semeni Ruto.
Sasa hiyo mzee ameanza kuleta Kiswahili, ameanza kusema ati hiyo debate, ati wasisimame, ati wakae chini. Mnaweza kubali? Si wasimame? Kwa sababu tunataka hiyo mzee asimame lisaa 1:30 na William Ruto asimame lisaa 1:30, tuone ni nani anaweza kuongoza Kenya.
Bado katika masuala ya siasa ni kwa viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya hii leo wameendelea kusaka uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya, wakitua katika kaunti ya Murang'a, kinara wao Raila Odinga akiahidi kushughulikia kilimo hasa ufugaji na kama ilivyoangaziwa katika manifesto ya gavana wa sasa wa Murang'a Mwangi wa Iria aliyekuwa akiwania nafasi hiyo ya urais kwa tiketi ya usawa kwa wote. Aidha, muungano huo umekariri kuwa swala la ufisadi ndio changamoto kuu nchini na wapo radhi kushughulikia iwapo watachaguliwa ifikapo Agosti tarehe 9. Raila aliandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua pamoja na viongozi wengine wa muungano huo katika ziara yake.
Ushuru kila siku. Hapa mama akienda kununua chumvi katika duka pale ametoa ushuru. Kinunua sukari mtoa ushuru. Kinunua unga mtoa ushuru kubwa. Kinunua mkate ushuru. Ukikunywa Coca-Cola ushuru kabisa. Kivuta sigara ndani yake.
Tunataka serikali ya kulinda mali yetu iwache kuporwa, kuibiwa na kutumiwa vibaya. Ujue tunaweza simama hapa tuwapatie mipango, wengine waje wawapatie mipango nzuri tu kama yetu, lakini jambo moja ndiyo itatutofautisha. Ile timu itapambana na ufisadi, kulinda mali ya Wakenya na kulinda haki zenu, ndio timu itampatia ahadi ya kutimika.
9 safari yangu. Huyo anaitwa Abukati huyo. Sawa sawa? Eh? Mimi nimekuwa gavana kwa miaka 10, lakini anasema mimi sitoshi kuwa rais hata kugombea. Akiulizwa sababu hana.
You are watching TV47, the home of untold stories.
My name is Polycarp Igathe, and I humbly seek your vote to become governor, Nairobi City County 047 on August 9th, 2022 general election. I am running on Azimio la Umoja ticket in Nairobi City County with my deputy governor, Professor Philip Kaloki. We humbly seek to become your servants, to make Nairobi great, to transform the city, make it our beautiful home, make it our beautiful workplace.
Atalinda kina mama, madawa tutapata, barabara atajenga, basari tutapata, masoko atajenga, biashara tutafanya, ajira tutapata, maisha imarike.
And make it a city that queens and lords over the great country of Kenya. Vote for us on the Azimio la Umoja ticket on August 9th, 2022.
Sisi ndio tuko.
Nyinyi ndio muko.
Yes.
Nyinyi ndio mtanipa kura.
Tutakupea kura.
Gavana wetu ni Igathe, kura zote kwa Igathe.
Hey! Kaluma King Herbal Lozenges zinazo nguvu maradufu kutuliza kikohozi, vidonda vya koo na mafua. Kaluma King ni shwari.
Eti kama mama huyo muharifu kaiba kuku zangu, vifaranga wangu na mayai zote pia kabeba. Haya, eti kama mama huyo.
Maumivu yakizidi, muone daktari.
Tricent School of Medical Health Science and Technology is a premier training institute for market-driven courses. With state-of-the-art facilities, competent and dedicated members of staff, and linkages with the medical industry, you are assured of a bright future when you study with us. Enroll today in our campuses at Juja, Nairobi West, Kisumu, and Homa Bay.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Na janga la ukimwi nchini bado linazidi kuibua wasiwasi kwa Wakenya, haswa washikadau kutoka Wizara ya Afya. Kufikia sasa Wakenya takriban milioni 1.5 wanaishi na virusi hivyo, huku vijana wakitajwa kuathirika pakubwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, visa hivyo vya ugonjwa wa ukimwi vimechangia pakubwa katika mimba za utotoni.
Ni miaka 38 sasa tangu taifa la Kenya kunakili kisa cha kwanza cha virusi vya ukimwi. Kufikia sasa Wakenya milioni 1.5 wanaishi na virusi hivyo, huku jumla ya Wakenya 32,057 wakiambukizwa mwaka huu pekee.
Kwa hivyo ni muhimu tuzingatie hili jambo la triple threat because it is a problem and it is affecting the young who are the most productive in society, and particularly when we look at the future of our country.
Kaunti ya Nairobi ina rekodi visa 98 vya wasichana wadogo wanaoambukizwa ukimwi kila wiki, huku wasiwasi ukiibuka kutokana na asilimia 60 ya watoto wanaozaliwa na virusi hivyo.
We put 5,890 children on post-exposure prophylaxis. Yani ile dawa unapewa saa zile ambayo daktari anaona pengine umeambukizwa na ukimwi.
Wizara ya Afya inazidi kuweka mikakati kabambe ili kupunguza idadi ya maambukizi nchini, haswa baina ya vijana, kwani katika kila visa 100 vinavyoripotiwa, 17 ya visa ni vijana walio kati ya umri wa miaka 10 na 17. Kaunti za Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori, Busia na Nairobi zikiongoza katika idadi ya wanaoishi na ukimwi.
And when we look at teenage pregnancies, in the last 6 years, a total of 32,000 adolescents were attending ANC in Murang'a County.
Wizara ya Afya kupitia katibu mratibu Daktari Mercy Mwangangi sasa yasema kuwa huduma za afya kwa wanaoambukizwa imekuwa ghali mno, kwani matibabu ya mtu mmoja pekee inagharimu serikali shilingi 22,700.
In Kenya, we spend 25.8 billion every year to buy commodities for prevention and management of HIV.
Ongezeko katika visa vya ukimwi nchini pia imetajwa kusababishwa na idadi ya wasichana wanaopata mimba za mapema. Kenya imeratibiwa kama taifa la tatu Afrika Mashariki kwa kutangaza idadi ya juu ya mimba za mapema. Kufikia sasa taifa limenakili visa 47,500 vya mimba za mapema chini ya miezi miwili pekee, ambayo ni sawia na mimba 700 kila siku. Elizabeth Atieno, TV47.
Kazi safi Elizabeth. Lakini tukiingia katika masuala mengine ni kuwa sherehe za tohara katika jamii ya Babukusu ambayo makazi yake ni kaunti ya Bungoma na Trans Nzoia zinapotarajiwa kuanza mapema mwezi ujao, Mangariba wameanza kujipanga kwa ajili ya sherehe hizo. Eneo bunge la Webuye Mashariki, Mangariba wazee wamestaafu na kuwakabidhi vijana usukani wa kupasha tohara. Aidha, mangariba hao wamesuta vikali watu ambao wanakashifu mila hiyo. Wanji Sostin na uketo habari hiyo.
Sherehe za tohara katika jamii ya Bukusu zinapotarajiwa kuanza rasmi tarehe mosi Agosti, matayarisho kabambe yanaendelea ili kufanikisha shughuli hiyo itakayofanyika kwa muda wa mwezi mmoja. Eneo bunge la Webuye Mashariki, wazee wameandaa tamaduni za kukabidhi visu vya kupasha tohara kwa kizazi kipya, ambapo kuku na mbuzi huchinjwa kwa ajili ya tambiko hilo.
Sasa vile tumechinja, tumefanya hiyo kuku nyeupe, tukachukua damu tukanyunyusia hiyo visu yetu ya kutairisha. Baadaye sasa tukimaliza hii kuku wanachoma, wakichoma wakimaliza hiyo kuku watachoma tu, baadaye natakiwa ukali ya wimbi ikuweko, hata mahindi yote pia ikuweko, ndio tutumie hiyo kukula. Tena vile mara ya kwanza mimi sasa vile wamenipatia hii kazi, tutachinja.
Ngariba Nelson Kakai ambaye amefanya kazi hiyo kwa muda wa zaidi ya miaka 30 amestaafu rasmi na kukabidhi visu vyake kwa kizazi kipya.
Sasa hii kazi ndio mimi nilikuwa nimefanya kwa miaka mingi. Sasa nimeretire, nampatia hao watoto na ndugu yangu huyu mtoko huyu. Sasa yeye atembee na watoto hawa kwa njia mzuri.
Lakini je, ni kanuni zipi ngariba hawa wanapaswa kuzingatia wanapotekeleza wajibu wao wa kupasha tohara?
Hawezi tembea aende kwa bibi ya watu. Tena pale umelala Hakuna mwanamke kupita pale umelala kwa malazi yenu, hapana. Hata kupita tu bure, hapana. Mpaka mmalize kazi ndio mtu apite pale umelala. Hiyo ni sherehe iko. Tena kutoka saa hii huwezi kwenda pahali wanachinja ng'ombe uchinje ama uchimbe kaburi, hapana. Ukianza hii kazi, hiyo ndio desturi yetu.
Ni shughuli ambayo kikosi cha ngariba wa kizazi kipya kikiongozwa na Simon Freke kimeshabikia.
Na ameniambia vile nimekupatia hii kazi, usiwe mtu wa kuhangaika ati mmelala pahali wamama mpite pite karibu. Muende kazi mzuri kabisa, pale mmelala mchunguze iko namna gani. Tena tuende pali wametuita, si ati tuende tukatalie pali hata sisi ndio tutahiri hapa, hapana.
Kama unawacha mila ni mtumwa. Lazima ukuwe na mila ndio ukuwe mzuri.
Kando na shughuli hiyo ya kupokezwa visu, baadhi ya wanawake wanaopagawa katika msimu walitakaswa kwa kupigwa visu kwenye vifua kama njia ya kutafuta radhi za mizimu.
Kuja waniambia wanatengeneza leo visu. Nikasema wache nikuje wanitengeneze, wala nisikimbie ama nisifanye chochote wakati wanaimba hiyo wimbo yao wa kutoka Chandoni.
Na wapoisha tu wasitetemeke. Kama unaona watoto wanatoka chondoni wawezi tetemeka. Tunawapoisha.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Michezoni ilikuwa ligi ya mchezo wa mpira wa vikapu nchini iliendelea mapema leo, huku timu ya African Nazarene University Panthers ikipoteza mechi yake dhidi ya Strathmore Swords 1 kwa alama 53 dhidi ya alama 65 ukumbini Nyayo. Strathmore Swords ilitawala mechi hiyo na kushinda robo ya kwanza kwa alama 18 dhidi ya alama 11. Hata hivyo, Panthers ilijikamua na kushinda robo ya pili kwa tofauti ya pointi 3. Sharon Ogaji alifungia Swords pointi 15 katika ushindi huo, huku Nicole Adhiambo na Stella Nekesa wakisajilia Panthers jumla ya pointi 27.
What Strathmore were doing was simply capitalizing on our mistakes, which again created more problems. But we're going to work this week. We have another game next weekend. We learn from our mistakes, we correct them, we shape up and wait for the next game.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukamilisha upeo wa TV47. Shukrani za dhati kuchagua.